Yes, mtazamaji, tumepata taarifa mbaya muda huu kwamba yule mwanadada ambaye alimshauri mwanaume wake aende kwa mganga wakafanya zile process za begi na vitu vingine ameweza kufariki dunia muda huu. Ni muda umeenda kweli kweli, utanivumilia kwa picha kwa sababu tumepata taarifa ghafla na tukasema tusisite kukuletea haya yanayoendelea hapa nyumbani. Ni msibani kwa marehemu, tunataka tupate machache kutoka kwa kaka yake na marehemu, sijui mdogo wake au kaka yake, tutaenda kusikia. Kaka, pole sana.
Asante.
Pole sana, na ni dunia nadhani.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Pole sana. Huyu aliyefariki ni nani kwako?
Huyu ni mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu, baada ya kuzaliwa mimi akafuata yeye.
Sawa sawa. Labda alikuwa anaumwa kabla ya hapa?
Hakuwa na hitilafu yoyote juu ya kuumwa. Alikuwa ni mzima kabisa. Alikuwa ni mzima wa afya. Ila tu ni hali ya hewa tu ambayo iliyojitokeza.
Hapa siku za hivi karibuni kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwamba kuna ugomvi, sijui itilafu na mme wake na vitu vingi vilikuwa vinaendelea. Si ulivisikia hivi?
Ya. Ni kweli nilivisikia. Na ugomvi huo waligombana yeye na mme wake ambaye ni shemeji yangu John. John ndiye alikuwa mume wake. Ilitokea hitilafu, aligombana. Hivyo John ilitokea kumwacha dada yangu na kwenda kumuoa mwanamke mwingine.
Maana yake aliyemwacha dada yako akaenda kwa mwanamke. Pole sana, najua jinsi gani nauma. Yeah. Na napenda nifahamu kifo chake labda kimemkuta katika mazingira gani?
Kusema kweli dadangu, mimi nilikuwa ndani huko. Dada alienda nje, hivyo alihajwa na alikuwa na haja kubwa, alienda kujisaidia msalani. Lakini cha ajabu nikasikia kelele tu, sikusikia tena. Alipiga kelele mara moja tu. Lakini baada ya kutoka nje nikaenda kule chooni, sikuogopa, yani sikuwa na wasiwasi kwa sababu ni dada yangu. Ila nilijiamini, kwa nini hizi kelele, amepiga kelele mara moja?
Sawa. Maana yake baada ya shemeji yako John kumwacha dada yake peke yako, ulikuja wewe hapa kama kaka yake kuzungumza. Pole pole. Pole sana. Pole sana. Maana yake ulikuwa na dada yako, ulikuwa unaishi hapa hapa nyumbani kwa muda kadhaa, si ndio?
Ndio. Nilikuwa naishi hapa kwa muda kadhaa, lakini
Ulikuja maana yake baada ya John kuondoka au hata John alivyokuwepo ulikuwepo tu, yaani ulikuwa unaishi na shemeji yako?
hapana, nilikuja baada ya John kuondoka kwa sababu dada yangu alikuwa anaishi peke yake na hii nyumba ni kubwa.
Alikuwa na matatizo labda ya kiafya kabla ya hapa?
Haijawahi tokea tatizo lolote kwa dada yangu. Ya, ndio hivyo tu dada, niseme kwamba kifo cha dada yangu ni ghafla ghafla tu. Mimi nahisi mawazo yalikuwa ni mengi sana baada ya kuachika. Lakini so useme kwamba labda sijui ni wachawi, sijui nini na nini, sijui alikuwa na ugonjwa wote. Hamna, hamna ndugu yangu. Ndio hivyo tu.
Pole sana. Nadhani tutaendelea kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu nadhani huu msiba sio wa kwako peke yako, ni msiba wa wote. Yaani pole sana, pole sana.
Nashukuru sana.
Mazishi yatakuwaje? Utaratibu ni lini au ni vipi? Itakuwaje? Au labda maiti imechukuliwa na polisi au imekuwaje?
Maiti ipo ndani. Nimewasiliana na polisi, hivyo walimwagiza daktari, amekuja kupima. Hivyo mimi kama kaka,
Umewasiliana na polisi na daktari wamekuja, wewe kama kaka?
mimi kama kaka nimetoa maamuzi kwa wananchi, ndugu zangu ambao wamenikimbilia. Hivyo mpaka sasa hivi ninapozungumza, wapo wanaandaa nyumba ya dada yangu ambaye
Kwa mazishi ni lini? Pole.
mazishi ni leo, yatakuwepo ni leo, manake hali ya dada yangu inazidi kuwa mbaya sana.
Nini anaoza au anafanyaje?
Kiujumla maiti inatoa harufu mbaya sana,
Yaani ameanguka tu chooni tayari maiti inatoa harufu.
inatoa harufu, sielewi shida ni nini. Hivyo tu naomba niishie hapo ndugu yangu.
Pole sana. Labda kwa kumalizia malizia, samahani lakini najua jinsi gani unaumia. Mpo wangapi labda kwenye familia yenu?
Tulizaliwa watatu. Kakangu alifariki, tulibaki wawili. Hivyo sasa nimebaki peke yangu.
Pole pole.
Nimebaki peke yangu.
Pole sana.
Naomba tu niishie hapo.
Sisi tunashukuru sana, tunaomba tu ukapumzike, lakini tutaendelea kujua mengi zaidi, lakini sisi tupo na wewe bega kwa bega.
Asante, nashukuru.
Tunashukuru sana.
Ishara.
Sijui unaitwa nani kaka yake na marehemu?
Naitwa Isa.
Isa.
Ndio.
Okay, sawa.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Asante.
Sawa. Mtazamaji, ni kitu ambacho kitaenda kukushangaza kidogo, nadhani ana huzuni. Unaweza ukaingia tu ndani ukakae, kwa sababu unafahamu pengine hauko sawa sana.
Asante.
Sawa, pole pole sana.
Haya.
Tutaendelea kuwa wote. Mtazamaji, inahuzunisha lakini ndio inavyotakiwa hiyo, kwa sababu mwisho wa siku ndio maisha. Tupo hapa msibani, utaendelea kupata updates zote ambazo zipo hapa na kitu gani ambacho kinaendelea.
Asante mfuatiliaji wangu, tunaomba radhi kwa uhafifu wa picha ambayo imetokea hapo kulingana na muda ambao tumepata taarifa na muda ambao tumepokea, tukasema tusichelewe sana ili uweze kupata habari kwa wakati, lakini pia uweze kupata yale ambayo yanaendelea. Ni msiba wa yule mwanadada ambaye alikuwa ameolewa na yule mwanaume ambaye aliacha lile begi lake pale guest na leo amefariki. Ni ghafla tu kama ambavyo umepata taarifa za awali, lakini nakusihi hakikisha umesubscribe ili taarifa zote mara zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa usikose. Tunaomba radhi kwa picha tu, nadhani ni muda, lakini pia kulikuwa na competition bado nyingi msibani, kwa hiyo tukasema tusichelewe sana, lakini tunaomba radhi na tunaamini kwa sababu msiba ni wa wote, tunaomboleza wote, tunaendelea kuletea matukio kadhaa kadri muda unavyozidi kwenda, lakini pia msiba wenyewe unavyokuwa unaendelea. Kwa hiyo usikae mbali na chaneli hii, lakini pia kama hujasubscribe nikukumbushe, kwa sababu ni masuala mazito kweli kweli, kama ambavyo unaona watu wameshaanza kufa huku. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili uweze kupata yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Hii itatufundisha moja kwa moja kwamba binadamu ni watu wabaya sana, ambao pengine wakikutamkia neno linaweza likaumba yale ambao walisadiki. Nadhani uliona kuna ugomvi fulani ulikuwa unaendelea kati ya huyu mwanamke ambaye amefariki siku ya leo na yule mwingine ambaye anadai kwamba alimuibia mume wako na vitu vingine, lakini yule ambaye alimuibia mume wako bado yupo hai na yeye ameweza kufariki. Japo kuna sitofahamu ambayo ipo katikati hapa, na kwa sababu tunaona kwamba yule mwanaume alienda kwa mwanamke mwingine akidai kwamba yeye kizazi chake hakipo tena. Kwa hiyo na yeye mwanaume akadai kwamba anaenda kutafuta mtoto na yule mwanamke. Kuna namna aliongea sio vizuri sana. Tunaweza tukasema hatuwezi kumhukumu mtu kwa sababu jambo lipo kisheria zaidi, lakini tuendelee kusubiri mambo gani yanayoendelea, lakini pia ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Na ndio maana nakukumbusha kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe ndani ya Hospo TV ili uweze kupata yale yote ambayo mara zote mimi hapa nitakuwa nakuwekea. Sita sita ni mkasa ambao unaweza kuona kama ni story za uongo, lakini ndio maisha halisi ambayo watu wanayaishi na ni vitu ambavyo vinaendelea, na ndio maana natamani kukuletea updates kwa wakati ili tusiache chochote, yani tuone mpaka hatima ya hichi kitu ambacho kinaendelea. Vumilia, tutaenda kwa yule mwanamama kule, tumepata taarifa fulani hivi, yule ambaye anabadilika kuwa paka na vitu vingine, so tutaenda kupata yanayoendelea kule, alafu tutaendelea kujua namna gani cha kufanya, lakini pia tutaendelea kufuatilia mkasa huu mwanzo mwisho A to Z kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia kama una maoni ya kile ambacho unakiona na unakifeel vile vile, basi sehemu ya comment section weka maoni yako ya kile ambacho unajisikia ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia ushauri, maoni, mapendekezo au unahisi kipi kifanyike ili angalau jamii hizi ziweze kwenda sawa na sio hivi ambavyo zinafanya au sio hichi ambacho kinaendelea. So salia nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia hakikisha umesubscribe. Na kukumbusha mara nyingi kusubscribe, maana yake usipo subscribe utapishana na updates nyingi ambazo mara zote nakuwa nakuwekea. So nakupenda na tunaomba samahani kwa udhaifu wa udhoofu au uhafifu wa picha hii ambayo tumekuwekea hapa. Naamini picha nyingi huwa una enjoy, ni hii tu ya siku ya leo, na kwa sababu ni dharura, nadhani taarifa ya msiba siku zote huwa ni kwa taarifa ya dharura, na msiba huwa hauna kengele. Kwa hiyo tulikuwa hatuna namna, taa zenyewe tulikuwa hatupo nazo, tukasema tuwai kabla mambo hayajawa mengi, kwa sababu tunafahamu amekufa tu ghafla kama ambavyo umesikia. So tusubiri tuendelee, lakini sita sita kuletea updates zote hapa. Kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, kwa sababu hautaona kitu gani ambacho kinaendelea. Bye bye.